Ladies and gentlemen, gentlemen and the ladies kutoka mtaa, uptown, downtown, majuu, kila mtu ambaye anatazama X22, Nafsi Huru hapa nikiwa na mnyamwezi wangu,
Yeah, Kaploti mwenyewe au sio? Ukiniita naitika.
au sio? Kabom kabom.
Eh.
Ni bwana umekuwaje msela wangu? Last week hatukuweza kupeperusha vitu, nilisikia alikuwa ka influenza kamekuvamia.
Nilikuwa chini tu kidogo yani, si unajua. Nilikuwa nimetandikwa kidogo nika malaria kalikuwa kameleta za ovyo.
Do pole pole mwanangu.
Ah, nishapoa.
Kwa hivyo kuna kitu inaitwaga mosquito net, au sio?
Ah, Mosquito net Nairobi na tulikam kutafuta do, hatukam kucheki ma mosquito zikijengwa, wewe acha hizo. Hey.
Safi sana mzee.
Yeah.
Sasa bana, kuna kitu fulani nimeona kwa roho yangu mazee, imenitatiza sana nikashindwa, kwani kuna church fulani inaitwa Divine Spirit.
Noma, noma ni Divine Spirit.
Mzee.
Kuna ma spirit huko mbaya.
Kwanza nimeona kuna wamadhe, hiyo church kwanza imejaa wamadhe peke yake, alafu ujue ile twerking inapigwa hapo hivi, hata club zote Kanairo sidhani wanafika.
Eh, acha twerking tena mzee.
Wana twerk for Jesus mwanangu, ile mbaya yani pa, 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 pa.
Kata upepo, kata upepo.
Kata upepo ile hatari manze. Ushaona fan, unaona fan venye wewe inazunguka hivyo. Hiyo design bro, yani ni noma, nikashangaa. Wewe unaona hiyo ni kitu inafaa kweli kwa church?
Twerking.
In the house of the Lord yani.
Unasema sasa twerking kutwerk.
Twerking serious, watu wame bend over, bend over nini, alafu wanapiga pepeta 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 yani pa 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 pa.
Aya ya.
Ukiangalia hii side ile side, yani kila mahali watu wame.
But inategemea ka ni church ya kiroho ama ni church hizi za kawaida ama ni church mainstream, unajua pia.
Hiyo naona ni ya kimwili ama ya kitanye, yani kwa sababu wamechachisha.
Unasa kidevu ati ni ya kita.
Wamechachisha mbaya mzee, kila mtu. Unajua maana nilishangaa sijaiona scene kama hiyo. Kwanza kuna dem moja hapo hivi.
Lakini tuiangalie hivi. Kwa scriptures wanasemaga David alidance hadi nguo zake zote zikadondoka, si ndio?
David.
Sasa labda wanakopi David, wanakata mauno nguo zidondoke.
Hakuna. Unajua kuna ile scene, unajua kuna vitu unafaa uone kwa bukla. Ukiingia bukla hivi ukiona watu wamefanya hiyo nini, unajua labda safi. Lakini church,
Lakini sasa unajua church za siku hizi pia ukiangalia pia ziko modern.
unajua kuna parts of the body wakitingisha mabega utaelewa, unajua utasema okay.
Lakini sasa
Wakitingisha tanye hiyo ni serious sasa, unajua umeenda deep.
utasema wana dance za kibandu basi. Zile kudundu kudundu dundu kudundu.
Hiyo si iko sawa bado Jesus yani ana ganoma na parts zingine za mwili.
Utaleta hizo.
Sio?
Lakini
Magoti ile hiyo tuikubali, lakini tanye alafu ujue ni wamama wamevaa maleso. Yani ni kitu si nyingine, yani si ya kawaida tu.
ngoja niulize tu hivi. Let me ask out of ignorance. Tanye si ni part of the body?
A sensitive part.
Silicreatiwa ni God?
Ndio tunasema a sensitive part of the body.
Silicreatiwa ni God? Kila nafsi inafaa imshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa tekniki yake.
Kwa hivyo wacha kasonge. Wacha kasonge. Kama mtu ni kuangusha, kama ni earthquake wacha zitingike tu. Si bora tu wanasifu saja.
Lakini to some extent ni sawa, lakini unajua katika tukiunderstand any church ama mahali kwa msikiti ama nini, tuna expect decency.
Hizo ni vako zao. Yeah, decency lazima ikue, lakini pia unajua
Ushaona? Sasa unamwona mokoro yuko pale
amekata mauno yake serious.
serious, hata buda amfanyiaji hivyo.
Sasa ngoja. Itakuwa ni noma wakati mother na twerk na ilali yeye mwenyewe ameamua hiyo ndio way of worship yake. Si haina ngori, wacha akate.
Ai.
Hata kwanza Pastor Ng'ang'a inaweza mrunda mbaya akiona hizo. Zinaweza mrarukia.
Pastor Ng'ang'a na John mana bad man.
Zinaweza mrarukia. Anasema mama we gonga hiyo kitu tigisa twende. Lazima Yesu asifiwe. Na katika hapo pa Yesu, by the way, kama umecheki last week kuna wasee wamekam na wamekam na neno, wanasema ni mamissionary, ni maniga wametoka Steto, wanadai Yesu alikuwa mtu mweusi.
Noma sana.
So hizi para huaga tunaekewa za Yesu wa movie, wanasema hizo hakuna hizo, Yesu alikuwa mtu mweusi.
Hiyo si tunajuaga. Ile point.
Na wanasoma kwa scriptures, nimeona wana quote Bible hatari. Lakini sasa noma ilikuwa walienda church ya Manyuru pale Doni. Walitolewa mbio.
Manyuru ni pastor ama ni Manyuru ni
Manyuru ni pastor. Kuna church moja bigi sana hapo Doni. Walienda hapo wakajaribu kubonga na wasee, lakini sasa unajua problem tuko nayo na hizi dini ni Watu wapatii wengine chance ya kuwasikiza. You understand? So say hata from the word go walikuwa like, wametumwa ni devil, wakaanza kuwakemea, wanawarushia maji, ati maji ya upako, riswa riswa, sijui nini, Wanarushia hiyo jeshi ya kutoka Mayolo.
Oh, wanarushia hiyo jeshi ya kutoka Mayolo.
Sasa jeshi ya Mayolo unasikia inasemaje?
Eh.
They were throwing something like, I think it was urine. Wao wanadai walikuwa wanarushiwa mkojo mzee. Hiyo kwa ni bulanda mzee. Sasa ile kitu tu ningesema parting shot ni hata ukiwa Mkristo wewe kile unaamini pia patia huyu mwingine chance ya kuweza kumsikiza, cause at the end of the day kila mtu ako liberty ya kuwa na opinion yake.
True. True.
Kila mtu ana opinion kama vile kila mtu anatanye. So ni right upatie mse mwenzako akubali kukuambia pia side yake. So sioni ni poa pia kutoa maniga mbio. The same way tulikubalingi Mlami atuletee history ya Christianity, wacha pia hao maniga wakuja watuambie story yao. Niliona ikiwa tu fit.
So Yesu anasema ni alikuwa mniga ama ni jamaa la Afrika?
Wanadai alikuwa mtu mweusi.
Wa Steto.
Wanadai alikuwa mtu mweusi na we are the clan of Israel.
Afrika ama Israel.
Wote wanasema sasa wao wanaiweka hivyo Afrika. Wanadai hata wewe.
Lakini mimi naona, unajua nini? Hizi story nyingi huwa ziko, mimi naonaga wasee wako confused.
So amini kile unaamini.
From my perspective naonaga hao jamaa wako confused kwa sababu kwa nini mnajaribu, kwa nini una try ku explain kitu ili happen 2000 years ago na wewe haukuwa.
Yeah.
So lazima hautakuwa na fact.
That's true.
Ushaniona, tutakuwa tuna guess tu nini na nini.
Takuwa mnapiga mageso, mapigi kibao.
Na mwisho wa siku ni story kama zile za Luanda Magere za nini, ushanisoma. Ni just a story, ni story.
So tunaweza sema mtu aamini kitu tu anaamini.
The truth is what you believe.
Ile kitu mtu anaamini wacha aamini hiyo.
Au sio?
Si ndio?
So kama una believe wewe unamtukuza Mungu kwa ku cheki your bam bam, uko sawa bado.
Siko fiti. Juu mi naamini tu, mi huamini maombi yangu hufika.
Kama unaamini lazima u calm down.
Umeget? Personal belief, muamini maombi yangu ni hatari kuliko maombi ya pastor. Si need kwenda kwa pastor ati on behalf of me aniombee.
Middleman, cut the middleman. Hivyo ndo mimi naamini pia.
Middleman sitaki story yake. Mi nabonga na saja because at the end of the day nimeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
Au sio?
So mi ni temple ya saja. Sawa, hata nikikula mashtundu zangu mi ni temple ya saja, sawa?
Kabisa. Shitundu iliundwa na Saja, by the way. The holy bush.
Mzee.
Inaitwaje? Bush ile Moses ilikuwa inaitwa nini? The burning bush, yeah.
Burning bush. Wakati Moses alitoa ndula, kilikuwa ni juu ya hiyo.
Incredible, incredible. Yeah.
Aliona kimewaka akaona jo hapa hapa nayo nayo.
Aliambiwa ni hapa ni holy grounds, kitu kimewaka, vua viatu.
Bana.
Moving on swiftly mwanangu, vile umeongelea history ya Yesu ni mweusi, nikakumbuka kuna bado story fulani ya racism ina happen hapa Parklands. Parklands kuko na history ya Parklands Residential Resident Association.
Oh. Oh, paki huwa na waindre sana.
Paki huko ni kwa mapandre wanatawala hiyo scene mbaya sana kutoka back in the day.
Waindre kibao.
Ilikuwa Gangara.
So zogo ni?
Sasa nasemekana kuna hiyo Resident Association, ukiwa mniga Mwafrika hivi wanakuita kwanza immigrant.
Ukiwa Mkenya wanakuita immigrant.
Juu unakuja katika hiyo community yao nini na wewe ni
So hao wameambiwa hao nani? Hao ni mabare zinafazi wakatae.
ushaona. Hatuko kwa age ya violence ni.
Ngoja, ngoja bro. Wewe utakamaje kuniambia mimi ni mso wa kukamu wakati wewe mwenyewe ndio wa kukamu?
Mimi si mmekaa Parklands.
Hapana. Tukianza kuangalia kikweli, aka kamsee unasikia kana ni Muhindi. Muhindi, sawa?
Usikie great grandfather yake alikuwa hapo, father yake, grandfather, grandmother, generations wamekuwa hapo.
Sikiza, ni Muhindi, mi ni Mkenya. Between the two of us.
Walikuwa kitambo hawaoni watu weusi.
Ngoja. Pole pole, kuwa mpole.
Watu weusi wakija pale walikuwa wanakuja job.
Kuwa mpole. Siwe ni rais bila ikulu.
Ndio.
Kuwa mpole. Muhindi, Indian, sawa? Kenyan. Nani ameinvade kwa mwingine?
Indian na Kenyan. Wanasema hao wakitoka India, nyinyi mko mtoka Congo.
Thank you. Umesema
Wakitokea India, grandfathers wao wakitoka India, nyinyi pia grandfathers zenu walitoka Congo.
wakitoka, ambapo walitoka. Mimi sikutoka.
Wewe umetoka Congo wanasema.
Na ningekuwa nasema na lingi nayo.
Si unasema Kibantu, si unaongea Kibantu?
Hapana, mimi sibongangi kina lingi nayo.
Unabongaje?
Mimi nabonga hii kinduli ya hapa.
Si ndio hiyo Kikalambwesele, Kikalambwesele si bado ndio hiyo hiyo imetoka nini?
Hapana.
Imetoka Congo.
Haijatoka Kongo.
Wanasema hivyo Bantu wote wametoka Congo.
Bantu wametoka
Hivyo ndo kulingana na history ya vile wanasema. So watu wakiwaambia nyinyi mumekama, au pia wanasema nyinyi pia mumekama.
kulingana na history, amba hii history Mwindre ni wa kukam. Kwanza wase kwanza hata watakangi tupite na vitu zao.
Kabisa. By the way, sasa
Waga ni wase wa sisi kwa sisi, wapeleke huko. Hao ndio wa kukam.
by the way, ukipata msela ameoa muhindi, yani huo huyo ni special edition, ushakuta.
Jua huyo jamaa ameangukia jackpot. Yaani sijui alidu nini. Na hadi watu hiyo wanaweza nyurio.
Ni kweli.
Juu hatupendi hiyo lineage ikiendelea.
Sasa unasikia sasa Parklands.
So ni wabinafsi, ni wanajipenda kivyao. So wafai kusema sisi ni immigrant, sisi wa kukam.
Sasa ndio hiyo part ya ubinafsi inarudi hapo kwamba yani wana discriminate watu wa kutoka hizi races zingine, au sio?
Yeah, because us huwa wa embrace. Unajua tunafaa
Na wanasema ukija pale kama unataka kudevelop, pengine umenunua kashamba kako nini, lazima utoe bribe ya up to 1 million Kenya shilling.
yeah. Sasa na ati lazima niache za macho.
Unaachia shama hizo mita, si ati tena pesa ndogo bro.
Mita mali walilima wamevuna
Si ni area yao.
area yao, so wamegeuka Mungiki.
Ai, Mungiki si ni watu wetu, lakini sasa ile ni style ingine ya kwamba ancestral home.
So wamegeuka, hao ndio wanatoza watu, wao ndio wanachukua tango.
Wanachukua tango hiyo area. So watu kuna petition iko hapo change.org, wale ambao wanajisikia wanaweza wakachangia maoni yao pia wakaona kama nani yuko left, nani yuko right, au sio?
Waambie wakamkayole wachukue tango, waone vile tutawatoa mbio. Hapo ndachangia, hapo lazima niingie na ndawapea maneno.
Bora usipatwe na Subaru, unajua unaweza ongea sana Subaru ikatokea, Subaru ikapull up Kayole.
Ndawapea maneno. Subaru kudu. Yeah, ndawapea maneno because pia wanafaa waelewe kuwa hao ni Waindre na sisi ni wa Kenya.
Bana, lakini kitu ni noma sana hata katika places zao ambao wameandika watu kazi. Ukienda watu wengi ambao wako employed na hawa wasee wanalalamika sana working conditions, wenye wana treat watu, yani kuna design fulani ambao kwamba haipendezi, ushakuta
Lakini mwisho wa siku acha tuseme hivi, tutaishi nao poa.
si wote ni wabad.
Mgeni mkaribishe, lakini usimpeleke bedroom. Sasa hawa tunawakaribisha, tutaishi nao poa, hatuna noma, lakini hatutasahau.
Kabisa.
Moving on swiftly.
Tumekuwa tukicheki Mombasani pale, kwanza imehappen, yani unajua yani Costa Rica, lakini hatuna habari za furaha hata kama ni nyumbani.
Mzee, Costa Rica sasa area yenyu.
Kuna demolitions zinaendelea pale ndani ya
Keja zinadunda.
kuna keja hiyo worth 300 million
Imepigishwa chini.
imepigwa bomb kwanza, hata si ati imepigwa chini na zile za kawaida za tractor sijui nini, na KDF wamekuja wameipiga bonge la bomb, nyumba ikaanguka chini ile putu, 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 chini.
Mbona inapigwa bomu? Ngori ikiwa ni mbona wamedundiza keja?
Ngori ni kwamba hiyo keja ilikuwa ina sink, alafu ni keja ambayo iko yani wale wali design wanaitwa nini, constructors sijui nani na nani hawa wasee walifanya kazi mbovu.
Construction engineers hao.
Aha, hao hao mzee walifanya kazi mbovu. Sasa ikafika wakati hii nyumba imekuwa inaanza kusink. Keja ya ghorofa 9, mtu wangu, top notch.
Ambapo nauliza hivi because hii ni kitu nime observe huko Costa Rica. Huko kunanga magoroka zile za paipu, si ndio?
So kulingana na nini unasema zero altitude, unakuta tuko karibu na bahari, so kuna length fulani nyumba haifai kunini unless mumetumia design engineering nyingine wazimu.
Kwa sababu land ya huko kidogo sheki sheki. Haifai kupita. Engineering iwe hatari. So hii ni kumaanisha hii keja ilianza kusink. Na kama ilianza kusink, siko tu sawa ikibomolewa. Ama nyinyi mnalilia ganji, kichele ilikuwa kichele ya sota.
Iko unajua mi point yangu ni nini? Kwa nini waliacha wa spend all that money alafu ije tu yani ipigwe na chini, ushaniona?
Asi labda municipality ndio iliulizwa hiyo county government.
Yani from the go huwa kuna wasee wako in charge ya wale si ndio?
County government hapo si kumaanisha walikatiwa. Hao walikula.
Sasa hiyo ni kosa ambao kwamba from the go walikuwa wanatokana waseme huyu jamaa amemeet hizi specifications za kuconstruct ndio ama hapana nini, lakini sasa jamaa wameachwa wakaspend 300 million bro. Unajua 300 million inaweza jenga shule ngapi bro?
Si wameachwa. Unaweza pata investor. Sasa noma huwa ni investor, mara nyingi unaweza kuta alitumia mngola ya manyu. Umepata? So kama alitumia mngola ya manyu, yeye ndiye anaumia. Unapata? Because sometimes shida yetu waga tunapenda ma shortcut sana. Unapata mtu hataki kufollow the right procedure. Angefollow the right procedure labda apate ma expert wenyewe. Labda utapata hata hao wenye walikuwa na mdesign hiyo keja ama hao ma engineer. Walikuwa ni ma engineer wa River Road ya Costa Rica. Unapata? So
Kule labda Bahari Road, hakuna River Road.
unapata? So jamaa ameumia. Apige pige round aende akule madafu kidogo atulize pressure.
Hey bro, hasara ya 300 million ni noma sana.
Investor ameumia hapo.
Alafu bado ukiangalia Changamwe pale kuna wasee fulani inasemekana hao wasee ni mainvestor, lakini ni Wanataka kurusha wasee land yao, ushakuta.
Mama investor.
So kuna vile wanapiga wakomboka na politician fulani, huyu politician anakuja, kuna venye wanachachisha kwa ground hivi, wasee wanataka wahamishwe, nyumba zibomolewe, wachukue land.
So wanageuzia wasee. Oh, wachukue hiyo land wakidia wasee ama wauzie the highest bidder.
Asi tayari hao ndo mainvestors, so watakuja hao ni kama grabbing vile wasee wanafanya hizo maland grabbing.
Juu kwanza unajua Costa Rica huwaga ni kuprime mbaya.
Prime hatari sana. Alafu unajua ni hiyo area karibu na airport, karibu na port. So ni area iko central hapo katikati nini watu nini.
Oh.
So naona 2025 hatufai kukuwa na hizi issues kwa sababu ukiangalia Mau Mau waliingia kwa field kwa sababu gani? Kwa kichaka. Juu ya land.
Juu ya land.
Au sio? Alafu saa hizi tunawacha ile ile, ni kama hiyo hiyo ukoloni ina happen kwa sababu huyu jamaa ako na kichele, ameshinda hii population yote.
Yeah, land huwa ni.
Hawa wasee wanaonekana wako worthless, wanakuja wanabomolewa makeja, livelihood zao pale zinapotea na kila kitu.
Yeah, true. Wanaumia, watu wanaumia.
Alafu so tunataka gavaa mwazee muangalie hii maneno sana, yani in terms of kujali the common mwananchi, sikuwe kwamba kuna mtu tu ametoka huko nje na doo yake fulani anapewa priority.
But sasa unajua pia, unajua gava kujali ase, si ni kuwa issue na matitle nini, at least wakuwe wao ndio the rightful owners wa zile land.
Inasemekana kwanza huko Costa kunaga title.
Kule ni kwa masetla kibao.
Kuna deed fulani ilisainiwa na British government na Waarabu ya lease ya 999 years ambao sijui ni 180 kilometer coastal strip. So hiyo area yote hakunaga title deed.
Ni ya Waarabe. Ambayo sasa inaoniwa ni nani?
Utapewa ile inaitwaga allotment letter. Ukiwa ukikuwa na land unapewa tu allotment letter, unakuwa ukilipa land rates kila mwaka, lakini shamba ni yako for now, lakini ina wenyewe.
Oh, ni tu allotment tu. Si yako. Hiyo ni dhulma pia kwa mtu wako hapo.
Ni hatari.
Juu pia mtu ameinvest pale, ana mambo yake, sina kwa ni zogo.
Utajipata umeingia deo yako hapo nini, umeinvest nini, alafu day fulani tu tractor inatokezea. Unaambiwa haya my friend, kwa area tukuhitaji pande hii.
Alafu tukibonga hiyo story ya Costo huko kwenyu Jonas, mavijana wameamua tu hakuna amani.
Au sio?
Vijana wataki kupiga mboka rightfully, vijana wataki kufanya vitu zile zinafaa. Vijana tu ni kubeba matik, mapanga le ndio kibao.
Mapangale mzee zina trend mbaya sana street.
Wananyoa wasee mtaani mbaya tu wakiwapona, na wanawapona juu ya nini unga.
Alafu unajua mtu anakuibia nini, uko na katululu, uko na kasimu sijui kama kanini.
Si poa.
Yaani ni ngenje.
Vijana ni high time. Unajua mahali imefika ni mahali mamori wanafaa kujituma, mamori wanafaa kujituma kirightfully, na kujituma si kumaanisha ujitume na kipanga ukienda kutekiteki wasee ama.
Costa Rica, lakini unajua kuna hii story fulani ya lack of employment.
But Nairobi na pia Nairobi iko Kenya yote mzee.
Inaleta idleness. Sikia point yangu.
Huwezi leta kama excuse bro.
Drugs Nairobi si kama Mombasa.
Huko watu wanapiga nini?
Ushaona? Na si ati tu ati watu huko ati jaba na tei. Hizo huko sasa drugs. Hizo ni kila mtu, hata unamwona madha ako sawa anapiga jaba yake. Kuna drugs, kuna mabugizi, kuna mamdumange. Ushaona?
Mamdumange ndio nini sasa?
Mdumange ni kichwiri yani, ushaniona?
Oh, kichuri. Kichuri ndio unaita mdumange.
Na kuna kadhalika.
Mjamaa.
Yani kuna vitu vya noma ambao kwamba vijana wengi unajipata wanaingia kwa hiyo story.
Una masinema jo.
Especially kama hii ya mdumange. Kila siku kuna more than 8 to 10 people wana join. Hiyo kitu iko addictive design ambao kwamba ukiipiga mara tatu tu kufuatana, wewe tushakusahau katiplo. Utakuwa unaona zile vitu tunakuona hivi, hizo ndo vitu una own kwa dunia. Umeuza kila kitu ambao uko nayo ndo uvute hiyo kitu. Ni a very expensive habit.
Juu ni
Ushaona? So vijana wanakuwa mobilized. Na unapata hii kitu bado ni political. Kuna wanasiasa wanawa backup. Hawa wasee wanaweza kuja kwa terrorize street nzima hivi. Na kuna karao watokeze kwa scene.
Walai. Hiyo ni blunder.
So ni kitu political bado to some extent, wana selfia na bado wana nini?
So ikiwa political na ilali tunaangalia kama coastal tourism ndio wa kila kitu. Cruise ship ndio hiyo imeingia, walami ndio wanakula raundi, ilibaki wamepono wote, ikabaki walami washindie vijana mbio. Hiyo ni nani ameumia?
Gava ndo inaumia.
Sasa so inafaa pia gava ichangamke.
Yaani lazima kivovote, na bado unapata watu ambao wanauza hizo vitu ambazo zinaathiri vijana wako kwa hizo position za power. So hawataki kupiga vita hizo vitu kwa sababu ni kujiharibia biashara.
Juu bado hao ndio wanazileta.
Ushaniona? Kwa sababu ku create opportunities for hao vijana ni kitu rahisi sana. Kuna a lot of ways ambao vijana wanaweza Wakawa empowered. Si lazima iwe through education ama nini, kuna social ways za kuempower vijana, au sio?
Yeah, true, true, true. Juu Costa Rica masomo jo inakuwaga blunder.
Masomo tuko full mzee, usidanganywe.
Costa Rica masomo waga ngori jo.
Usidanganywe. Sema vile tunasemaga English na accent ya Kiswahili.
Vijana hampendi kusoma huko.
Lakini tuko top mbaya sana bro.
Vijana mnapenda, hampendi kusoma. Vijana mnapenda mihadarati.
Mihadarati ndo sasa ndo nasema inatoka from the leadership.
Walai.
Ushaona leaders wetu wakiwa wameamua, hata kama wanapiga biashara wapige biashara wakibalance, waume wakipuliza. Ushaona?
But mwisho wa siku kitu naweza sema ni kama wewe ni kijana out there, ni poa pia ujitume tu kihalali. Haina haja tena kubeba tik. Tik ni ya nini mzee? Unataka kuumiza tu watu. Ukikula za rahisi pia waga zinapeleka mtu pabaya, au sio?
Kabisa.
Bana. Si poa.
Kweli kabisa. Issue nyingine ni kwamba tumeangalia sasa hivi tumeingia rainy season ndani ya Kanairo. Mvua inapiga ile moja cats and dogs, au sio?
Weather for two. Weather for two. Wacha na cats and dogs.
Huwezi kosana na mama saa hizi.
Ni weather for two.
Yaani wakasirika alafu wamsamea immediately, yani.
Weather for two. Inabidi. Unajua lazima duvet ika area. Lazima duvet ika karibu mzee.
Au sio?
Jo.
Weather hatari sana. Lakini bado sasa kitu ambayo inaudhi ni ukiingia streets za Kanairo bro. Umeflood kila mahali, mvua inapiga 20 minutes. Kunakuwa na jam nyingine ya kama 8 hours. Kila street imejaa maji bro, maji. Jana nilikuwa nimetoka area fulani mazee, nilikuwa nafaa kuingia kwa super. Hiyo super kuna river hapo mbele ya hiyo nini. So wase wameweka maji, alafu unapata kuna mtu mwingine anajaribu kuruka kwa hiyo nini anauramba anaingia hapo chini. Yaani scene zingine za aibu sana bro.
Lakini usha notice in each and every situation utokea kuna opportunity ya mboka utokea. Unajua hapo kuna watu walipona mbaya kwa sababu walibeba wasee hapo wakajenga ganji yao.
Unajua jamaa anapiga gumboot zake anatokezea, ruka kwa mgongo kada. Sasa wale wamama wanono ndo wako na problem hawana.
Ay, wale wanono mayokozuna inabidi tu ni ganji iongezwe.
Inabidi ajipange.
Ganji itaongezwa. Inabidi kichele ikuwe most.
Ama mkoko ndo inakuja sini.
Ama mkoko ndio inakaa 50.
Hey.
So we Nairobians, we tend to change lemon to lemonade. Yani waga tunajua kukachora.
Lakini hatufai kushinda kwa hiyo situation bro.
Lakini pia at the end of the day nakubaliana na hiyo kitu unasema.
Sasa tuko 2025. Over 60 years of independence bro. Hatufai kuwa na drainage problem in the biggest city in Eastern Central Africa bro. Unajua hiyo kitu? Eastern Central Africa, Nairobi ndo the biggest city.
Uko we personally uko na gari ya mguu mbili ama mguu nne?
Lakini drainage
Wewe uko na gari gani?
niko na zote mbili.
Wewe unatumia, una gari? Kwa hivyo wewe shida yako ni waba iishe ndio rodi utumie na ringa.
Sio shida. Shida ni kwanza hizi barabara za Kanairo zina potholes zingine kubwa nini? Hata si pothole. Pothole inashinda hii meza bro.
Ni ukweli, unaweza zamisha msee uko na lost.
Si ndio? Haya. Na maji imefunika hiyo place. So unafikiri ndai ngapi zinaharibika hapo hivi? Juu ya story kama hizo za mvua.
No. Lakini nayo makanika wanafurahi.
Haya. Makanika wanafurahi lakini hiyo mkuchu iko wapi kwa hii economy ya Ruto bro?
Ni ngori. Ni ngori.
Inabidi yani kwanza gari zinakaa bench. Kitu nyingine ni kwamba drainage kwa Stika City inatakana ikuwe iko swift, yani mvua ya dakika kadhaa.
Yeah, especially Nairobi.
El Nino sasa unajua last year El Nino ilikuwa wamesema inakaa ikatusamea El Nino yenyewe ikaona washai delay kidogo, you are not prepared. Na sasa ikiamua sasa ndo hiyo idhaa bro, unafikiri kuna kaje?
Itakuwa blunder.
Ingia street, ingia kama Mathare, ingia Kibra kwa zile nini manyumba za matope downtown bro.
Kule downtown kule side ya chini. Huko watu wanaumia.
Watu wanaumia,
Lakini sasa unaona pia walitolewa, si gava iliamua kutoa watu mbio huko.
hawapatii option.
Watu si wale, lakini watu waliumiaga, watu walifinyiwaga ka 10-10, ka 10-10 sasa katakusaidia na.
10 itafanya nini? 10 tuseme hata uende kusema one bedroom nyumba rent itakuwa hiyo 10K, huna deposit.
Ni blunder. Ni blunder.
Haya, unafaa uhamishe hizo vitu zako ambazo si watu wanasema hata kama ni kidogo, uhamishe vitu zako.
But pia wacha nikushow kitu moja nikuambie, unaona story ya drainage haijaanza na the current one mwenye yuko governor.
Wewe unafikiri ni noma aje bro? Yeah.
Pia time ya Sonko ilikuwa ngori. Pia time ya nani Kidero ilikuwa ngori. As in nini kitu tu inafaa serikali yenyewe, national government inini ichangamkie. Hii si story ya county. County ni kama ishalemewa.
Mi hata kitu fani unajua niliona nini mazee, State House Road bro. State House Road kuko flooded.
Walai.
Akiadani tena State House Road kwa hiyo kona ya kuingia sasa ndo uende.
Pale kwa Dangule Orezo.
Bro, nje hapo kwanza kumejaa maji serious mpaka unashangaa.
Lakini hapo ndio inafaa ijae, ndio saa zile Orezo anakunywa chai hapo nje kwa lawn anaona wa kule ni blanda.
Ah, wanapiga anapita na V8 hata hawasikia hata hawajui kama kuna nini na go down hapo.
Lakini sasa wakati anakunywa chai pale kwa fence anaona kweli
Ni kulonzero.
ni kulonzero, anabaki hata yeye amenau, anajua kunafaa kujipangwa. Because ukiangalia tunafaa kuwa prepared for natural disasters. Ebu piga hesabu, wachana na maji, ngoja.
Haya. Sasa unaona nini? Wacha nikwambie kwanza.
Ebu wachana na maji. Ebu piga hesabu, ingekuwa sasa sisi kumetokea ki earthquake design ya huko.
Japan.
Hii earthquake imetokea juzi aka ka town sijui kanaitwa Myanmar. Ebu niambie ingekuwa hiyo design.
Ah, tuko prepared. Oe bro, unaona Japan wanapata earthquake, city inafanywa evacuation, the whole city in an hour ama 30 minutes.
Sasa hii watu si wangekuwa wamenyuri hata wote.
City mzima watu wana nini? Wafikiri hapa tuna watu watanyuria wangapi?
Watu wanaweza nyuri hapa mzee, inaweza kuwa world news, inaweza kuwa blanda kuruka. Lakini hatuombi hivyo, gava ijipange.
Gava ijipange. Alafu unaona hiyo disaster management, kama tuseme county ya Nairobi, wanasema huyu msee ambao uko in charge ya hiyo department ako na degree ya theology.
Hiyo degree alipata Urioba.
Sawa, hata kama wewe, kwa nini msee wa theology hayuko kupanga vitu kama hizi?
Hiyo ni degree ya Urioba. Kwa sababu
Disaster ikihappen atataka watu waombe, hatataka watu wa counter nini.
unajua problem yetu si ni ati siwaga moro.
So hiyo ni issue.
Problem yetu ni kubwa ni siwaga moro off. Hatufanyi practical.
Theory.
Theory ndio kaa zote. Unaget? So unapata Murioka ule ako na hiyo degree lakini hajawahi hata siku moja apply.
Kwanza degree haiambatani na kazi yako. Unajua wewe ulikuwa unatakana ukuwe pastor huko ama ukuwe mwalimu wa CU.
Unaweza pata hata na hiyo passion.
Lakini sasa yeye amewekwa kwa mali kwa disaster management. Hiyo taka mtu ambaye ako na knowledge ya engineering, knowledge ya how do we do these things, tuna counter aje hii kitu. Yeye tayari ako na hiyo preparedness, hata kama ni in theory, ana understand hiyo kitu.
Ni kweli.
Lakini kama una hiyo understanding, ndio maana unaona kazi kwa vijana kwa street hapa, wakija vijana wanapewa kazi ya kutoa uchafu kwa mtaro, waiweke hapo juu hapo hapo kwa road kando ya mtaro.
Wanaiweka kwa barabara, wanaiweka kwa road.
So kunanyesha, hiyo uchafu inarudi tu hapo down. Ni kwa mmefanya tu zero work. Unapindua upside down kila siku mpaka lini bro?
Lakini sasa unajua hiyo ilikuwa ni ya kuzuia mavijana wasizue.
Ni sawa vijana wasizue, lakini do ikitumika, kwa sababu hao vijana wasi walilipwa, watu wanajengwa.
Hiyo ni for the time being. Oh, ujengwa wiki, kwa wiki, weekly.
So na hiyo pesa ni do yetu, ujue taxpayers.
Hayo ni ganji yeye, ni kichele yako.
Ushaniona? So hiyo donzi yetu ikitumika, itumike vizuri. Si, yani hata vijana wenyewe tunaweza tukaamua kama ni mtaa yetu tunakuwa tunaisafisha, na hiyo do tunachukua tax kutoka kwa
Kwa mabiashara hizo mabiz.
pengine businesses na nini, watu wa huku hivi, ndio kuavoid vitu kama hizo, kwa sababu drainage ni kitu simple sana. Unapata hiyo uchafu ndo inafanya drainage ziko blocked. Hizo mamitaro ziko kila area, lakini ziko blocked.
Zinajitinga.
So kama tunaweza tukachangamka vijana wenyewe, juu tayari government imesha fail, tunaingia kwa ground wenyewe, au sio?
No, noma ni gava iwezi taka mchangamke. Unajua gava huwaga nika ule kale kamorio wa kimbele mbele, kwa utakaga tu kakue mbele siku zote.
Ni kierere ama kimbelembele?
Kimbelembele. Ukileta kierere mzee utasundwa.
Sasa wako na kimbelembele na bado tuko nyuma, sasa ndo kitu fani.
Chorea hiyo. Bana.
Ah, katika sasa tukimalizia hapa mwanangu, niko na good news yani. Oe, kwanza shikilia hapa.
Good news ya nini tena?
Good news yani zina trend mzee yani.
Unaweza kuona, unaweza nipaka wewe, hebu bonga.
Ah, siwezi kupaka yani, ndugu yangu pale Mr. Kizo B tulikuwa tumemwongelea kwa podcast episode 1 pale nini.
Sasa unaleta stories za mrazi tena wewe pia wewe, acha wewe pia wewe.
Ah, timrazi.
Sasa ngoja, ama alikutuma uanze ku ama una nini, ama album yake inatoka nini ndio unampiga booster?
Amenini? Ah, tunamfurahia kwa sababu gani? Akona nini? Akona makazi hata ameanza kufanya fanya, kwa sababu pia alikuwa amepotea kidogo kwa simu.
Haina noma, iko poa, iko poa, iko poa.
Lakini tunafurahi kwamba undugu umeonyesha ile design ambao watu hawakumwachilia katika ile time ako chini. Kina mzazi Muzade pale William T libidi wamedunda mwanangu, kwanza ameitisha off ya lazima kazini Costa Rica nini, enda chia mikwanja, ongea na walalamishi mpaka hiyo story imeisha saizi. So shout out Kizo B, karibu kwa mitaa huku nini na nini, au sio?
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa, but what ningependa kusema ni tusikue wepesi wa kukimbia kusaidia msee wakati ako kwa situation.
Ah, cha bana, watu wasaidiane bana, watu wasaidiane bana bro.
Sikiza, sikiza, nisikiza point yangu, sikiza tu point yangu, kuwa tu mpole. Hii naisema generally, ambayo ni kitu nimeiona kwa hii industry yetu.
Watu wanakusaidia wakati uko kwa ish. Those people ambao walienda kumuona Neti, well and good. Lakini do you think kama hangekuwa Neti, hawa seta wange give up?
Sasa una shida, uko BA. Kama uko BA, uko BA.
Boss, boss, sikiza, imefika point si lazima uwe uko bie ndio nitake kujua uko bie.
Watu wewe ndo watakana utafute watu ukiwa BA.
It's good for a brother to look out for another brother.
Hiyo sasa ni umeongezea. Yaani watu wasaidiane, lakini pia nje na ndani.
Umeni understand? Tunafaa tuwe tuna ni aje mzee uko poa? Hiyo tu kuwa poa because hii naibonga passionately kwa sababu nimeiona sana. Ili happen kwa Mustafa. Wakati Mustafa alikuwa kwa shared ndio watu walikuwa concerned. Lakini there before hakuna mtu hata aliwahi inua simu yake, ni aje Mustafa, unaendeleaje? Uko tu poa? Niko tu nataka kujua uko bie. Lakini wakati Mustafa ako kwa mjengo ndio watu walikimbia kumsaidia. Sasa hii Kizobi wakati alisundwa ndani, ambapo ilikuwa bie kwanza alikojolea ndoo, ilikuwa bie sana. Juu saa hii huyo Kizobi ametoka, si ule Kizobi alikuwa wa mbeleni. Saa hii hata atakuwa anajua yenyewe watu wanaweza sundwa. Sawa? Ambapo ni sawa, well and good, ilimuhapenia. But the real issue hapa ni tusikue wepesi wa kukimbilia kwa menje, kwa sababu ni sikuficha. Unaona hao mamuri wote wenye walienda kumuona walikimbia after hii kitu imeshalipuka, after kijana ameshabonga kwa tenje. Sawa? Ambapo kama angebonga hakuna hata msee angewahi shughulika.
Ni sawa. Na tunasema tunashukuru kwamba technology imeturahisishia, yani waweza kuwa unaumia ukiwa huko Marsabit, lakini ukaongea kwenye mtandao hapo watu wakaja wakakuokoa.
Ambapo tuwe tunajaliana. Ambapo sasa nikuulize, unajua kamsanii ule msanii Kaveve Kazoze, unaona kama Kaveve Kazoze sasa hakuna mtu ya wako wako,
Kuna watu bro, mimi nakwambia wako ndani juu ya kukosa kulipa fine ya 5,000, si ndio? Si ndio? Na kuna mtu anaspend hiyo 5,000 kwa Baesa na round moja tu hivi.
but unajua uwezi nini?
Unanisikia point yangu?
Yeah, nakupata.
So nakwambiaje, ukiwa uko kwa position unaweza saidiana.
Ya kusaidia, saidia, lakini usingoje kamera zikuje ndio ukimbie kusaidia.
Saizi kama hiyo sasa ni extra point.
Umenipata? Juu sasa wewe ni rais bila ikulu, si ndio?
Kwamba pia ndio
Wakati utajengewa ikulu, wasee watakimbia kuja makamera hapo mbio mbio kuangalia ikulu yako, ni uongo?
nikijenga ama nikijengewa.
Lakini sasa una, sasa uko udu. Una kitu.
Siko udu bro.
Una kitu, una ikulu?
Nani amekudanganya?
Ah, wewe
Wewe bado uko old version, wewe uko old version.
uko na kakeja kama bati huko na unasema uko na ikulu.
Siishi kwenye mabati bro.
Bado. Bado. Sawa.
Umejidanganya mtu wangu.
Mzee, rais bila ikulu upenda kujichocha mzee, lakini kawaida yetu hapa ni X22, unajua lazima tu aka kamsetu, lazima ni mchope majembe, unajua anakuaga na zingine.
Sasa unaona hiyo ndo tunasemaga ukweli, unajua venye iko. Maapa sio?
Lakini morio wangu ni morio fresh sana, ndio maana unaona tunabonganga hizi vitu zote. Lakini pia opinion yetu si ati ni the supreme opinion. Tungetaka pia kujua opinion yako, comment.